KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Naitwa Shedrack Masija, kamanda wa polisi mkoa huu wa Rukwa. Tulipata habari za maisha ya mzee, jinsi anavyotaabika kwamba hana ndugu wa kumsaidia wa karibu, kwamba ndugu zake aliokuwa nao wamemtelekeza, kwa hiyo anaishi peke yake, ana maisha magumu, maisha magumu kabisa kiasi kikubwa. Kula yake ni shida, lakini kulala kwake ni tabu. Hata akiugua kwenda hospitalini wakati mwingine ni shida, mpaka majirani mjipige pige ndio aende kupata matibabu. Kwa sisi jeshi la polisi mkoa wa Rukwa, baada ya kupata taarifa hii, tukaona angalau tuje tumuone, tushirikiane na nyinyi majirani, kama ambavyo mmekuwa mkipata shida ya kumhangaikia, basi tusaidiane. Kwa hiyo tumejichanga changa kidogo, maafisa unaotuona tulioko hapa na wengine hawakufika, unaona tuwawakilishe, basi kile tulichokipata tumletee mzee tumsaidie. Si kikubwa sana, lakini kwa namna moja au nyingine kinaweza kikampunguzia maumivu, lakini na nyinyi mkapumzika kidogo. Tumemletea kitanda, kitanda kipya cha mbao, lakini kina godoro lake jipya, lina blanketi pamoja na shuka. Kwa hiyo kwenye eneo hilo sasa la kulala, na imani hatakuwa na shida tena. Lakini tumeleta na chakula kidogo, unga kilo 25 za unga, na imani atapata mtu wa kumpikia. Lakini na mboga tumeleta, samaki tumeleta na mahindi, ili ule unga ukiisha, basi yale mahindi wakisaga yatamsaidia. Tumeleta na vimafuta vya kupikia kidogo, ili asile chukuchuku mzee, unajua tena hata vile vimafuta vinakuwa vinaongeza ongeza afya. Kwa hiyo tumefanya yote hayo, tunamwomba mzee, ni kidogo, sio kikubwa sana, akipokee, lakini na nyinyi majirani ikipokee.
Mimi naitwa Godfrey Charles Kanjele Lusawa. Kwanza ugeni huu niupokea kwa furaha kwa mikono miwili na najisikia kweli niko pamoja na nyinyi. Sikutegemea katika maisha yangu kwamba naweza nikatembelewa na watu wakubwa kama zilikuwa ni kama ndoto za ajabu. Kwanza alipokuwa ananiambia Afande Sele, niliona mbona ni mtoto wangu, labda naongea maneno ya kawaida, lakini Waswahili wanasema haliwi haliwi imekuwa. Huu msaada utanisaidia mimi kwanza kiafya, hasa hasa utanisaidia kiafya. Kama nilikuwa nilala chini, sasa nitalala mahali pazuri na afya yangu sio kama hii, itakuwa ni nzuri. Kama mnavyoniona, nina matatizo ya ugonjwa wa moyo, yaani hivi ninavyoongea hivi, wakati wote moyo unaweza ukasimama na nikaondoka. Kwa upande wa chakula imekuwa ni shida, ni shida tena kubwa sana. Wakati mwingine majirani wapenzi wanaweza wakanitembelea mimi hapa, chochote wanachokuwa nacho wananipa. Naweza nikapata leo chakula, siku nyingine naweza nikakosa, lakini haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na kwa mtoto wa kiume inabidi kuyakabidhi yote kwa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndio muwezaji wa kila kitu. Ninasema Mwenyezi Mungu abariki kazi za mikono yao. Asanteni sana. Pale palipopungukiwa kidogo paongezewe. Upendo huu usiishie kwangu tu, bali kwa yeyote yule atakayekuwa ameshukiwa na Mungu, kama walivyokuja mimi kunitembelea hivi na wenyewe hivi.
Kwa majina naitwa Rebi Msukwa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Katai. Maisha yake mzee anajitegemea, na katika kujitegemea anashindwa kwa sababu hapo alipo hawezi kulima, hawezi kufanya biashara ya namna yoyote ile. Kwa changamoto anazokumbana nazo ni mahitaji, matibabu sana sana, na ule upweke wa kukaa peke yake unampa shida kwenye mazingira ambayo ninayafahamu. Kwa mfano kama sio majirani hapa, huyu mzee tusingekuwa naye, kwa sababu imewahi kutokea ameumwa ndani humo, hana mtu yeyote, lakini jirani yetu pale ambaye ni Celestine alikuwa msaada zaidi. Asipomuona anaenda kumuona, kaja kutuletea taarifa, lakini ushirikiano ndio ulipoanza hapo kuweza kumsaidia mzee. Lakini kwa ujumla tu kulingana na maisha yake, kweli hana msaada wowote zaidi ya majirani wanaomzunguka. Jeshi la polisi kwa hiki kitendo alichofanya kwa mzee tumekifurahia sana, tumefurahi mno mno, yani kiasi kwamba tumeshindwa hata namna ya kutoa neno la shukrani. Tunawashukuru vipi zaidi ya kusema asante kwa kazi walioifanya kwa mzee wetu. Umekuwa ni mfano hata mahali pengine. Jeshi la polisi limeonyesha mfano. Kwa hiyo tunaomba jamii endelee kuwa na moyo wa upendo kwa ajili ya kuwasaidia hawa watu.
Majina naitwa Salafina Danieli Malekani. Mimi na mama yangu tumeamua kujitolea kuishi na babu yetu hapa. Mamangu tangu alivyogundua kwamba babu yupo anaishi peke yake hapa, ana mazingira magumu, ana maisha magumu, hana mtu wa kumsaidia, hana mtu wa karibu, aliamua kujitolea na pia kuamua kutuchukua sisi kama familia yake na kuamua kuja kuishi pamoja na babu hapa. Kwa tumeamua kutoka kule nyumbani Kizuiti OTC, tukaamua kuja kuishi na babu hapa kwa ukaribu zaidi, kumsaidia kama chakula, kumfulia nguo, Kupikia, usafi na vitu kadha wa kadha. Takriban sasa ni mwaka mmoja na miezi. Na alivyofika mamangu hapa, kiukweli alimkuta babu yetu ana hali mbaya, ana hali ngumu, alikuwa anaumwa, alikuwa amezidiwa kabisa. Na kwa mamangu baada ya kugundua hivyo, kiukweli mamangu aliamua kushikamana naye, akaamua kuishi naye hapa, kukaa kumsaidia na vitu vingine. Kiukweli si mahusiano na babu hatuna undugu wowote na babu, ila kabla hatujaanza kuishi kwetu Kizwite, mara kwanza kabisa mama yangu mimi na baba yangu walipanga nyumba hapa kwa huyu babu, na huo ndo ukawa mwanzo wa kuwa kama familia, na tukaamua kujenga familia pamoja na huyu mzee.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.